Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu. Nafikiria nashukuru watu wa Bungoma kutualika, na maudhui ambayo ninazungumzia kwa sasa, alfarqu baina almuslimi wa ghairihi, tofauti ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Na nikizungumza tofauti, sizungumzi tofauti ya kimaumbile, kwa sababu sote tumeumbwa sawasawa, si ndio? Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi wana Adam mmetokana kwa Adam baba yenu, na baba yetu Adam ameumbwa kutokana na mchanga. Kwa hiyo tofauti na kusudia hapa tofauti ya kiimani na dini, kwa sababu asiyokuwa Muislamu anakunywa, analala, anavaa, anafurahi, anahuzunika, vile vile anahuzunika. Na wewe Muislamu unakula, unakunywa, unafurahi, unahuzuni. Sasa tofauti yetu ni ipi? Na mnisikilize makini, kwa sababu baadaye nitakuja kuuliza maswali, muniulize hiyo tofauti, si ndio? Tofauti ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Alaikum salaam. Tofauti ya kwanza ni tofauti ya kiimani. Tofauti ya kwanza ni tofauti ipi? Ya imani. Na nitarudia ili watu wajue. Muislamu anaamini la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, Muhammad ni mtume wake, si ndio? Hiyo inaitwa tofauti ya kiimani, tofauti ya kwanza kabisa. Na ndio maana mtu akisilimu anaambiwa aseme nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Akishaambiwa haya maneno anaambiwa na maana yake. Sasa ishakuwa Muislamu. Na imani ya Kiislamu inachukua mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, kutamka, kusema kwa mdomo ashhadu, si ndio? Jambo la pili, kukiri, kukubali kwa moyo wako, hayo uliyosema hapa yateremke moyo. Ya tatu ni nini? Matendo. Wa alaikum salam. Matatu ni matendo, ibada. Sasa kwa hiyo Uislamu tunasema kutamka, kukiri, kutenda. Kutamka, kukiri, kutenda, yaani kutamka, kukubali na kutenda. Kwa hiyo tofauti ya Muislamu asiokuwa Muislamu, tofauti kubwa imani. Muislamu anaamini yu'minu biwahdaniyati llahi, anaamini umoja wa Mwenyezi Mungu. Hivi sasa dini nyingine wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini wengine wanasema Mungu anagawanyika, anagawanyika mara tatu. Sasa pale ndio maana tunasema hapana, imani ya sisi ya Kiislamu Mungu hafanyi nini? Agawanyiki. Leo mfano ukichukua Sister Salma pale umwambie wewe unagawanyika, anakwambia no, mimi ni peke yangu sigawanyiki. Dada Khadija ukimuuliza wewe unagawanyika, hapana, mimi peke yangu sigawanyiki. Kwa hiyo Mungu hafanyi nini? Hagawanyiki. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Kwa ajili ya hiyo imani Mwenyezi Mungu akatuma mitume alayhi salatu wassalam, kuanzia baba yetu Adam mpaka leo kufika sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wote anamwambia Mungu ni mmoja. Mungu ni. Sasa imani ya Kiislamu, zile dini nyingine utakuta wanaabudu wengine jua, wengine ng'ombe, wengine nani, wengine watu, wengine wanatengeneza sanamu katika majumba yao ya ibada, lakini sisi Waislamu tunaamini Mungu huyu. Mungu amesema katika Suratul Baqara, ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Mungu wenu anayefaa kuabudiwa ni Mungu mmoja, hakuna Mungu isipokuwa yeye, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hiyo tofauti ya kwanza. Tumeelewa tofauti ya kwanza? Kwa hiyo hata nikiuliza swali najua watu wameelewa kweli kweli, si ndio? Naam. Tofauti ya pili ya Muislamu asiokuwa Muislamu, Muislamu ana kitu kinaitwa sheria. Ana kitu kinaitwa nini?
Sheria. Na kuna tofauti baina ya sheria na kanuni. Sheria ya Kiislamu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kanuni inatoka kwa nani? Mwanadamu. Na ndio maana kila ndio inaitwa katiba. Na ndio maana kila nchi baada ya muda watu wanabadilisha katiba yao, kwa sababu ni kitu ameandika mwanadamu, anaona baada ya muda hii katiba imenifilinyilia, wacha nibadilishe. Unaona, sheria ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi wakisikia sheria wanashtuka sana. Wanafikiria sheria ni zile punishment au penalty, kwamba mwizi akatwe mkono, mzinifu awekwe kiboko, auliwe, sijui ndio sheria. Hiyo si sheria peke yake. Sheria maana yake wanasema alhidayatul ilahiyya, ni mwongozo unaotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwongozo. Angalia aliyotengeneza hii simu, uliponunua dukani simu inakuwa ndani ya boksi, aliyotengeneza anaweka karatasi manual yake ya kusoma. Ukitaka kutumia hii simu unafanya hivi hivi hivi. Ukinunua gari mpya ina manual yake unapewa. Ukinunua friji mpya, sasa ile manual ni kama mwongozo. Sasa ukitaka kutumia hicho, hata pikipiki imeandikwa manual yako vile utatumia, utavaa reflector, utavaa nini. Sasa sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu akamwekea sheria, mwongozo. Umeona, ukitaka kula utakula namna gani? Ukitaka kuvaa utavaa namna gani? Ukitaka kulala utalala namna gani? Ukitaka kufanya ibada na kuswali utafanya namna gani? Sasa hiyo ndio inaitwa nini? Sheria. Unaona, mmeolewa maana ya sheria. Katika Uislamu muhimu si tu kufanya tu ibada, muhimu ufanye ibada kama vile sheria iliyofanya nini, ilivyoamrisha. Kwa hiyo tumesema sheria ni mwongozo unaotoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuongoza nani? Mwanadamu. Ndio Allah akasema faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufata uongofu wangu hatapotea. Kwa hiyo sheria si penalty peke yake na punishment, ni mwongozo. Na ndio maana Uislamu ni dini ya sheria. Mfano kuna ile tofauti mwanaume anavovaa na mwanamke, sheria ndio imeweka. Tukitaka kula, sheria imesema unakula na mkono gani? Na kabla ya kula unasema nini? Na kabla ya kula unafanya nini? Unasema alhamdulillah kabla ya kula, unaosha mkono. Ehe, alafu kabla ya kula unasema bismillah. Baada ya kula alhamdulillah. Kabla ya kutawadha, kabla ya kuswali unafanya nini? Unatawadha. Sasa hiyo ndio inaitwa sheria. Ndio inaitwa nini? Sheria. Kabla ya kila jambo watakusema sheria inasema nini. Mfano, mimi nataka kuanza biashara hapa Bungoma. Kwanza nataka niangalie hii biashara ambayo nataka kufanya, sheria inakubali? Na hapo mahali nitapafanya ni pahalali au nimenyakua kwa mtu? Umeona? Mfano, nataka kuoa, sijaoa. Lazima niangalie sheria inasema nini ya Kiislamu katika ndoa. Unaona? Ehe. Nataka kulala, lazima sheria ya kulala inasemaje? Unaona? Nataka kustarehe. Starehe haijakatazwa katika Uislamu, kula vizuri, kunywa vizuri, kuvaa vizuri. Naangalia je, sheria inasemaje? Kwa hiyo tofauti ya Muislamu ana sheria ya Mwenyezi Mungu, asipokuwa Muislamu hana. Mimi nimekufa saa hizi, sheria inasemaje? Nimewacha mke mmoja au wake wawili, nimewacha watoto, watarithi namna gani? Na ndio maana Waislamu wana sheria. Si rahisi ukute Waislamu ati mtu amekufa wao wanapigania maiti asizikwe kwanza yote kotini. Sana inatokea kwa Waislamu hiyo? Si sana. Lakini kwa dini nyingine mara nyingi inatokea hawana sheria. Maiti bwana inakaa mara nyingine hata mwaka mmoja, watu wanang'ang'ana tu, lumbana tu, wanalumbana tu. Lakini kwa Uislamu mimi hata nikifa hapa Bungoma, nizikwe hapa Bungoma, bora watu wangu wajue nishakufa, nishazikwa kule. Kama kuna mali watajua vile watagawanya. Kama na mke wangu au wake zangu watajua watapata vipi, watoto wangu watapata vipi, wazazi wangu watapata vipi. Sasa hiyo inaitwa nini? Sheria. Tumeelewana maana ya sheria? Kwa hiyo tofauti ya Muislamu asiokuwa Muislamu, asipokuwa Muislamu hana sheria inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu ana nini? Ana sheria. Leo katika kutembea tumesikitika sana, sehemu nyingine tumesilimisha kina dada wasiokuwa Waislamu, Unakuta dada maskini ana watoto wawili watatu, ukimuuliza baba yao nani, anakwambia kila mmoja ana baba yake, wako wapi? Wamenikimbia. La haula wala quwata illa billah. Lakini kama Uislamu, mwanamke akasema no, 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 no. Haiwezekani, haiwezekani tuonane kimwili mpaka tuoane. Umeona? Kwa hiyo sheria pia, ndoa ni protection kwa kizazi. Umeona eh? Na kwa watoto wanashauri baba yetu ni nani. Ndio hata katika Uislamu mwanaume kama ana nguvu za kuwa nguvu za kulisha wanawake, anaruhusiwa kuoa hata mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Akizaa nao hawa watoto watajua baba yetu ni nani? Ni fulani. Na yeye pia ang'ang'ane kulisha hawa kina mama na watoto, jasho limtoke. Simetafuta yeye mwenyewe. Ehe, sasa hiyo ndio sheria. Kwa hiyo Muislamu ana sheria inatoka kwa nani? Asokuwa Muislamu mara nyingi ni sheria watu wanajiwekea wao wenyewe. Mara inawadhuru wanasema hatutaki tena. Inawadhuru wanasema hatufanyi nini? Hatutaki. Lakini hakuna siku yoyote sheria ya Mwenyezi Mungu itakuwa ina kasoro. Kwa hiyo tumesema tofauti ya Muislamu asiokuwa Muislamu, kwanza nisema nini? Imani. Mashallah. Pili nikasema sheria. Si tumeelewa maana ya sheria? Tumesema sheria si adhabu peke yake. Sheria ni mwongozo unaotoka kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamuongoza huyu Muislamu akitaka kula, akitaka kuswali, akitaka kuvaa, akitaka nini. Sasa mtu kama mimi ustadhi hapa saa hizi, watu wananijua, wala watu waninione nimevaa shoti inafika hapa, tumbo wazi natembea kila, hata wanafunzi wangu watafanya ni mwalimu amechanganyikiwa kichwa nini? Lakini kuna mtu anaona yeye yuko sawa tu, anatembea. Naona sheria. Tofauti ya pili ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaambiwa ni ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu katika sura ya 51 53 anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa fanye nini? Sasa maulama wanatuambia kitu kinaitwa ibada, kitu kinachoitwa nini? Ibada ilikuwa hakuna, ikisha Mwenyezi Mungu akaleta, na alipoleta alileta na mfumo wake. Ni kama ukoloni, ukiangalia 1960 ilikuwa hakuna serikali ya Kenya. Ilipokuja 1963 ikapatikana serikali yake, ikaandikwa katiba. Ndio watu wanafuata katiba hiyo, si ndio? Sasa ibada Mwenyezi Mungu alipoleta, alileta na mfumo wa kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada katika Uislamu hujitungii wewe mwenyewe. Ati leo unalala unaamka namna hii, unakuja na fikira mpya, watu tena wanakufuata. Hiyo si ibada. Ibada ni kitu ilikuwa hakuna, Mwenyezi Mungu akaleta na mpangilio wake. Na ndio maana wewe ukienda mahali mgeni, uangalie, unasema wapi msikiti? Msikiti ni huu. Uingie msikiti ukuta kuna mapicha picha ya watu, nini, utatoka utasema hapana, huu si msikiti. Kwa sababu unajua msikiti hauna mapicha ya watu, si ndio? Utasema hapana, huo si msikiti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibada ndio tofauti. Ibada ya Kiislamu haibadiliki, lakini majumba yanaweza badilika. Kama zamani tukiswali misikiti ya udongo tukajengeneza sasa ya tiles, tukajengeneza tukaweka nini, kama msikiti wa gorofa baadaye tupande na ngazi tukapanda na lift. Majumba yanabadilika, lakini mfumo wa ibada hufanyi nini? Haubadiliki. Kwa hiyo katika tofauti ya Muislamu na asiokuwa Muislamu ni ibada. Na ibada ya Kiislamu mpaka mtu akae chini afanye nini? Asome, afundishwe. Ndio mtu akisilimu kwanza anafanya nini? Anafundishwa. Hata sisi sote tulipitiwa madrasa tukafundishwa tulipokuwa wadogo namna ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ya Kiislamu tofauti na zile ibada nyingine. Unaona eh? Japo ibada inagawanyika mara mbili katika Uislamu. Ibada inagawanyika mara ngapi? Kuna ile ya lazima na isiyokuwa lazima. Mfano, kulikuwa na mwezi mtukufu hapa Ramadhani. Kufunga hizo siku 29 au 30 ni lazima kwa kila Muislamu mwenye afya yake afanye nini? Afunge. Je, kufunga sita si lazima kwa yule anaweza, lakini ukifunga unapata thawabu. Kula pia ni ibada, ukila chakula cha halali, lakini nategemea unakula malengo gani unakula, umefahamu? Unakula mimi nipate nguvu, nipate kuswali, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu.
Lakini kula mwenyewe utaamua, si lazima ule saa 7. Nitasema mimi nikitaka nakula asubuhi, nakula na jioni, au nakula mara moja kwa siku nakula. Hakuna mtu atakwambia kwa nini unakula hivyo. Ni ibada, lakini sio ya lazima. Na ukikaa njaa bila ya kula unapata dhambi, si ndio ndugu zangu Waislamu? Kuvaa mavazi pia ni katika ibada. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo tofauti ya Muislamu na siokuwa Muislamu ni ibada. Wale dini nyingine kila siku wanatunga mfumo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini dini ya Kiislamu ni hii moja. Wewe saizi ukienda hapa Saudi Arabia hutofika kule ulize hapa nyinyi mnaswali vipi, bali mtauliza mnaswali saa ngapi hapa time. Swala ni ile ile. Ukienda China ukikuta msikiti wa Uislamu utauliza hapa mnaswali vipi, wewe ushajua kuna swaliwa vipi. Kwa hiyo tofauti ni ibada. Na vile vile tofauti nyingine, Waislamu wanamwabudu Mungu mmoja peke yake. Wa ilahukum ilahun wahid, Mungu mmoja wenu ni Mungu mmoja, la ilaha illa huwa. Ibada ndio tofauti. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enye watu muabuduni Mungu wenu ambaye amewaumba nyinyi. Walladhina min qablikum, aliyoumba kabla yenu, la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mungu, kumwogopa. Kwa hiyo tushajua tofauti ya tatu ni nini? Ibada, imani, sheria, ibada. Hiyo ndio tofauti ya Muislamu na asiokuwa nani? Muislamu. Na ibada inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeona? Na ndio maana hata katika sisi Waislamu mara nyingine kuna mvutano, anakwambia hii jambo hili halifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta ibada, alipofaradhia swala kwa Qur'ani imesema waaqimu salata wa atu zakat, simamisheni swala na mutoe nini? Zaka. Lakini Mungu hajatuambia alfajiri tutaswali vipi, adhuhuri tutaswali vipi, alasri tutaswali vipi, magharibi tutaswali vipi, isha tutaswali vipi. Mwenyezi Mungu kitu alichofanya, alimtuma malaika Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi, alimtuma swala ya kwanza ya dhuhuri ndio alimtuma, akamfundisha asri, akamfundisha magharibi, akamfundisha isha, akamfundisha, ikafika alfajiri pia akafanya nini? Akamfundisha, akamwambia hivi ndio umma wako ataswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa masahaba akamwambia, jamani, mnajua vile watu wanaswali? Wakasema Allahu a'lam, Mungu ndo anajua, sisi hatujui. Akawafundisha jinsi ya kufanya nini? Kuswali. Na wao walipojua wakafundisha wengi, ndio mpaka sasa imefikia sisi tunaswali hivyo. Mfano leo uswali alfajiri, jamaa uone imamu ameswali rakaa tatu, utasema huyu imamu kichwa chake si kizuri, kama hajasahau, kwani yeye unaona, kwa sababu tayari ishajulikana alfajiri tunaswali rakaa ngapi? Mbili. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa muallimul bashar, yeye ndo aliofanya nini? Aliwafundisha watu kufanya nini? Kuswali. Umeona? Tofauti ya nne ya Uislamu na siokuwa Muislamu, tunaambiwa at-tahara. At-tahara. Tahara ni nini? Usafi. Mashaallah. Unaona mimi wana mama namna hii, kumbe hapa wanaelewa, wanafahamu. Tahara ni usafi. Sasa mtu akajiuliza, ai, kwani wasiokuwa Waislamu hawaogi? Kwani hawafui nguo? Kwani hawaoshi vyombo? Kwani hawaoshi mikono? Umeona, wanafanya, lakini katika Uislamu kuna usafi special. Kila Muislamu lazima afanye nini? Ajue. Kuna usafi wa kwanza Muislamu atakayekujua ni mambo gani ambayo yakimpata hawezi kuswali mpaka aoge. Lakini yule asiokuwa Muislamu anajua bora kuoga tu ameenda, akisikia aoge, akisikia, unaona, ndio usafi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia at-tuhur shatrul iman, usafi ni katika sehemu ya imani. Jambo la kwanza tunavyojua, kuna ile hali ya mtu ambaye inafanya nini, inamfaa kwamba likimpata hawezi kuswali mpaka afanye nini? Aoge, si ndio? Jambo la kwanza linaitwa kwamba janaba, na janaba inapatikana moja katika hali mbili, si ndio? Labda mtu ameonana mume na mke kwa tendo la ndoa, hawawezi sasa kuswali mpaka wafanye nini tena? Waoge mwili mzima, si kuoga nusunusu, useme hii kichwa niliseti saloon expensive, sasa kuweka maji. Lazima ufanye nini? Uoge mwili mzima. Ehe, hiyo ya kwanza.
Usafi ya pili tunaambiwa ya kuoga ni mtu amepata wet dream, hasa kwa wanaume. Mtu amelala akaota amefanya tendo la ndoa akajikuta ametoa mbegu za uzazi, lazima afanye nini? Aoge. Ndio afanye nini? Aswali. Wenzetu wana kitu kama hicho kweli? Hawana. Ndio kusema. Ya tatu ni mwanamke labda akiwa katika hali yake ada ya mwezi, hafai kuswali, lakini akimaliza lazima afanye nini? Aoge ndio aswali. Hasa ndio inaitwa tohara. Umeona? Hiyo inaitwa tohara kubwa, kwa sababu hiyo swala yako haikubaliwi mpaka uoge, kama kuna maji. Kama hakuna, ndio kuna namna nyingine ya kutayamma. Kuna tohara ndogo sasa, ni ile mtu ambayo akitoka chooni lazima afanye nini? Ajioshe, ima haja kubwa au haja ndogo, lazima afanye nini? Ajioshe. Mashallah, ni usafi. Na kabla ya swali vile vile afanye nini? Atawadhe. Unaona eh? Hiyo ndio inaitwa nini? Tahara, usafi. Na wazungu wamefanya research wakaona, subhanallah, uzunguni watu wanasilimu sana kwa sababu wanafanya research. Wakaona hii mambo ya usafi usafi, tahara, kwenda chooni unajiosha nini na nini, inakuwa huna germs zile za upuzi upuzi. Infections nyingi zinafukuzwa na maji, infections nyingi. Hata kama uzuri umeenda choo anatumia watu wengi, mwaga maji kwanza na wewe ndio utumie. Kama kuna infection imebaki haitokuingia. Unaona eh? Bali wazungu subhanallah wamefanya research. Kuna bwana mmoja alisilimu Amerika, anasema kwa Waislamu walishangaa kwa nini mwanamke akiwachwa na mwanaume haruhusiwi kuolewa mpaka akae 90 days, period tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akafanya research. Alipofanya research akaona mtu akiwa na mke wake mwanaume wakionana kimwili na mkewe, kuna vitu inaitwa imprints, tembe tembe ambazo huziwezi kuona na macho, zinabakia kwa ule mwanamke 90 days. Unaona? Sasa mfano mwanamke leo, la qadar Allah, leo ameolewa na mume huyu, ametembea naye, kesho ametembea na mume mwingine, kesho kutwa mume mwingine, kesho kutwa mume mwingine, zile imprints, chembe chembe za huyu na huyu na huyu zote zinabakia kwake. Sasa mara nyingine zina create maradhi. Unaona? Lakini mwanamke akimaliza 90 days inakuwa hakuna tena hizo chembe chembe, zile imprints. Umeona? Zinaisha kabisa. Ndio maana katika Uislamu mwanamke akiwachwa anakaa siku 90, anaingia periodi mara ngapi? Mara tatu, ndio aolewe na mwanaume mwingine. Huyu mtu akasilimu, daktari akasema kweli Uislamu ni dini ya haki, na mwanamke wa Kiislamu akijihifadhi anakuwa msafi zaidi, kwa sababu anajua mume wake ni mmoja tu mpaka waachane zifike siku 90 ndio aolewe na mume mwingine, aolewe na mwanaume mwingine. Kwa hiyo tunaona usafi ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Hata wakati wa corona hapa tuliona serikali ilisema nini? Saa zote naosha mkono. Sisi tumezoea zamani, hata makanisani iliwekwa mitungi pia ya maji watu waoshe mkono. Sisi tunaosha mkono toka zamani, usafi. Na kwa nini Waislamu tusioshe mkono? Kwa sababu saa zote tunasalimiana na mkono, mwanamke kwa mwanamke, wanaume kwa wanaume, tunasalimiana na mkono, kwa sababu sina wasiwasi mimi na mkono wa ndugu yangu Muislamu, mkono wake umekuwa nini? Msafi. Unaona? Kwa hiyo tohara, wengine hawana tohara. Leo ukimuuliza Mkristo mwingine kuna kitu kinaitwa janaba hajui, lakini Muislamu anajua kiko. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio tofauti pia ya Muislamu na asiokuwa nini Muislamu. Tukirudi vile vile tofauti ya Muislamu asiokuwa Muislamu katika sheria yetu, tunaambiwa mavazi. Mavazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum, tumewateremshia mavazi ambayo yanastiri uchi wenu. Mavazi yenye kustiri nini? Uchi. Saizi mimi hata nina mwili mwili, lakini nimevaa hii kanzu, mtu tumbo yangu haoni iko wapi. Lakini ningevaa ile vesti ya kubana, sasa tumbo ingetokeza huku huku, ingekuwa hata heshima hakuna, si ndio eh? Ehe, mavazi very important. Na mtu kila ukivaa vizuri ndio unaheshimika vizuri. Kila ukivaa vizuri ndio unaheshimika vizuri. Mwanaume hijabu yake nikivaa hivi imetosha, hata kama si lazima nivae kanzu, bora nimevaa shati na suruali imestiri mwili wangu. Mwanamke ndo anaambiwa Kustiri kuanzia kichwa chake, kifua chake kisionekane, mashallah, mpaka chini, na unaheshimika. Hata kama kuna polisi anakuona hawezi kukuharasi. Mimi kuna mama mmoja alikuwa anaishi naye jirani yangu, siku nyingine alikasirika sana, si Muislamu, yeye ni mama mzima karibu miaka 40, lakini anavaa vidude vidogo vidogo vimembana, miniskati nini. Siku nyingine akaonana polisi wakamtukana usiku, wanasema na hii malaya inatoka wapi? Na yeye ni mke wa mtu. Alikasirika sana. Nikamuuliza, wamekutukana unajua sababu gani? Kwa sababu umevaa vibaya. Lakini ungevaa kiheshima wasingekwambia nini hivyo. Wale wengi wasiokuwa na dini, ile kuvaa nguo ndogo ndogo, tumbo wazi, kifua wazi, ndo anaona ni urembo, lakini hawaoni kwamba wao wanajiadhirisha. Umeona, kila mwili unasema ukiweka wazi, wanasema psychologist kwamba mwanaume hizi nguo zinaleta joto joto zuri katika mwili. Waweza kuta mwanamke amepanda bodaboda amevaa miniskirt na ile baridi yote inamgonga mguu na kifua, ukishika mkono na mguu utafikiri ametoka frijini, lakini ukivaa mavazi yana uzuri wake, mashallah. Hasa wanasema hijabu ya mwanamke inalainisha pia mwili wake. Kila mwanamke akivaa hijabu mwili wake unakuwa laini. Na maumbile ya wanaume na wanawake, mwanaume anataka mwili wako kidogo uwe rafurafu, yani wa nguvu, si kwa kuwa si rafurafu sasa ujipake simiti, hapana, maumbile yaonekane nini rafu. Na mwanamke mwili wake uwe smoothly, mashallah, umelainika. Umeona? Sasa hiyo sasa mwanamke mke wake ukiwa rafu sana, mume wake akimshika, vipi bwana, kwani mkono umepaka nini simiti? Sasa hivyo ndio maana unaambiwa kila mwanamke akivaa mavazi mazuri ya hijab, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mwili wake unakuwa laini, vile vile anapata heshima na anapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkitoka hapa nje mkitembea, hata sio kwa Muislamu aulizwe mwanamke Muislamu hapa ni yupi na sio kwa Muislamu ni yupi, hata mtoto atasema huyu ni Muislamu na huyu sio Muislamu. Hiyo tofauti. Na hii kuvaa hijabu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Anaambiwa ewe Mtume, waambie wake zako na watoto wako wasichana na wanawake wa waumini wavae hijabu, buibui ambaye itafunika vifua vyao. Hivyo ndio kwa uchache watajulikana kwamba hao ni Waislamu, hawataudhiwa. Kuudhiwa si wenyewe mnajua, vijana wakikaa bezi zao zile za mugoka mugoka, amepita msichana pale amevaa kamini skirt, nguo, utakwambia pss, pss, kila mtu pss, dada, dada mambo nini, kila mtu anamkosea ishi. Lakini wewe umevaa buibui, kuna mtu atafanya hivyo? Ehe. Na siku nyingine niliona mahali bezi kule Nairobi, vijana walikuwa wanakaa wanakula miraa Islam Islam. Kuna msichana alivaa hijabu pale, mmoja akamkosea adabu, basi alichapwa kofi na mwingine. Shenzi wewe, unacheza dada zetu Waislamu. Akatandikwa. Na wako bezi pamoja, lakini kwa nini wamemchapa? Amemkosea heshima dada ambaye amevaa Kiislamu. Kwa hiyo ukivaa hijabu, nguo la stara, kwanza utakuwa umemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefata dini vile vile, ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa iman, na vile vile inakuwa ni mtu mwenye kufanya nini? Kuheshimika. Hata mtu mwenye heshima zake anataka kuoa, haendi tu akaona miniskirt akasema huyo ndio bibi niweke kwa nyumba. Hapana, tafuta ule mke ambaye amefanya nini? Amejiheshimu. Kwa hiyo ukivaa hijab kwa mwanamke na mavazi mazuri, hiyo ni tofauti kubwa yasiyokuwa Muislamu na Muislamu na asiyokuwa nini? Mafahamu. Tumesema kutafuta ya Muislamu na siokuwa Muislamu pia inaingia katika chakula. Inaingia katika nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halala tayyiba, enyi watu kuleni vilivyomo ardhi, iwe na sifa mbili, halal na tayyib. Halala na tayyib, kwamba halali ni halali, tayyib mzuri. Kitu kinaweza kuwa halali lakini si tayyib. Tuchukue mfano, ukienda bucha ukinunua nyama, hiyo nyama ni halali kuila, Ni halali kweli, lakini si tayyib mpaka uioshe, uipike, uiunge. Sasa ndio wasema sasa imekuwa nini? Tayyib, si ndio? Chumvi ni halali lakini ni tayyib kweli? Uweza kujaza chumvi namna hii kula namna hii? Hapana, itakudhuru. Kwa hiyo Muislamu anakula kitu chenye sifa mbili, kiwe halal tayyib, kwamba iwe halali alafu ni kizuri. Unaona? Ndio maana Muislamu hali pombe, hali kitu mpaka kichinjwe, matunda aoshe, uangalie nini, iwe halali tayyib. Ndio maana Muislamu anachinja. Ndio Uislamu umeweka sheria ya kuchinja. Kuchinja si kukata tu kichwa na kutupa kule. Kuchinja ina mpaka wake. Hata kuku watu wengi wanakosea wakichinja. Jamaa anakata kichwa chuap, kichwa kinaanguka huko. Kuchinja taka bismillah Allahu akbar. Unakata hii mishipa ya kuku hii na huku inaning'inia. Hukati yote. Sasa ile damu inamwagika yote. Ikimwagika yote ile nyama inakuwa nini? Safi. Lakini ukikata kichwa mara moja damu ina stain, inajizuia. Unaona eh? Ndio maana tunachinja Kiislamu, ile damu inamwagika yote. Ikishatoka sasa, hata usipoosha unaweza kupika vile vile, kwa sababu ile damu yote imefanya nini? Imeenda. Kwa hiyo Muislamu anaambiwa kula, angalie kitu kilicho halali kiwe tayyibi vile vile. Japo inasikitisha, kuna watu Waislamu wanabugia tu vitu, majani anakula tu, mugoka anakula tu, miraa anakula tu, kila kitu kibaya anakula tu. Lakini Muislamu anatakikana kitu chakula kiwe na sifa mbili, kiwe kihalal na tayyib, kizuri. Wewe unaonaje ukipita saa hizi una njaa, unapita mahali unasikia kapilau kinanukia au biriani inanukia au samaki, mate kudondoka. Siku nyingine nilikuwa napita na rafiki yangu mahali akaniambia, hii nyumba inanuka chakula kizuri, wallahi wakinialika wallahi nitaingia nile. Umeona? Kwa sababu amesikia harufu nzuri. Lakini angesikia harufu ya pombe akasema, twende haraka haraka bwana, hapa kuna walevi sio katumwagia pombe, kwa sababu si tayyib. Kwa hiyo katika tofauti ya Muislamu na sio Muislamu, Muislamu anang'ang'ana atafute nini? Halalan tayyiba, mambo ya halali yaliyo nini? Mazuri. Unaona? Kwa hiyo tofauti tunazo tu nyingi, ndugu zangu Waislamu, tofauti si moja, ziko tofauti nyingi sana za Muislamu. Kwa hiyo kama pale mwanzo uliposema Muislamu ni yule ambaye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, kumtukuza. Kisha tukasema Muislamu ni mtu wa sheria, Mwenyezi Mungu amempa sheria. Mimi mwenyewe najifakhiri kuwa Muislamu kwa sababu nina dini ya sheria. Sisi twasikiza maskini, mkisikiliza mambo ya dini nyingine kama imetokea kule Coast Shakahola, mpaka unashangaa kabisa. Mtu anachukua watu anadanganya, wanakufa mmoja mmoja na wao wapo tu, wanakufa mmoja mmoja na wao wapo tu, wanakufa mmoja mmoja na wao wapo tu. Lakini Uislamu ulisikia mtu anaua watu mmoja mmoja, anaua watu na watu wanafuata. Ni dini ya kwamba ya sheria. Sheria inatuongoza katika mazuri. Sheria ina uzuri wake. Ina uzuri wake, mavazi, manini yote. Kisha ibada. Ibada yetu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akatufunza, si ndio? Ikisha tuna tahara, usafi. Ndio Muislamu hafai hata kuja kucha ndefu, maana yake uchafu utajificha humu. Tahara, usafi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usafi anasema isifike siku 40 bila mtu kufanya cleaning, kwamba hizi sehemu ambazo nywele zimejificha ficha unanyoa yote, au unaweka krimu hakikisha huku nywele huna, sehemu za siri nini, uwe msafi. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haiwezekani kwa mu'min ifike siku 40 kabla hujafanya nini? Usafi. Si kwa mwanamke peke yake, mwanamke na mwanaume, usafi. Unaona, usafi ni kitu muhimu. Kuna kula, kuna kunywa. Uislamu umetuambia namna gani, mkono gani tutakula, namna gani usafi. Ni vile vile katika tofauti ya Muislamu na sio Muislamu tunasema ndoa. Ndoa ya Kiislamu iko tofauti, si ndio? Ndoa ya Kiislamu haiwezekani mimi nimepatana na mwanamke mahala kwamba tayari ni bibi nimweke kwenye nyumba, tuambie wacha tuishi kwanza, tulale kama mke na mume, tutaoana baadaye. Hiyo sio ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu unaanza nini? Process. Process, umemwona msichana umempenda, Unamtumia watu kwao, au unatuma watu, jamani, fulani amekupenda, uko tayari ya kuoe, bana, mwambie aje kwetu. Unaenda kwao, unaona na wazazi wao, wakikubali, kabla hamjaonana kimwili ndio mahari, mnafunga nini? Ndoa. Lakini dini nyingine karibu 70% kwanza mtu anachukua mwanamke anakaa naye kwa nyumba, anakaa naye we, labda wazae watoto, ndio sasa waoane. Na hali kama hii imefanya wanawake waingie katika shida nyingi sana. Kwa nini wanaingia katika shida? Wanaume wengi ni wakora. Mtu atachukua mwanamke atamuweka pale, atakwambia kwanza tunaangaliana tabia, nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Anamzalisha mtoto mmoja wawili, alafu anafanya nini? Anamtoroka. Hakuna mahali ataenda kumshtaki, hajamuoa. Mimi kuna mama nishakaa naye Nairobi, jirani yangu, ameshaishi na wanaume 6 na hakuolewa, na ziada miaka 50 saa hizi hakuolewa. Mume anakaa naye anamkimbia. Lakini kama Kiislamu akasema no, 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 hakuna vile tutaishi mimi na wewe mpaka tuoane, unaona, na tuchukue document. Unaona? Sasa hali hii imefanya katika Uislamu, tukifuata Uislamu vizuri, wale watoto wa zinaa wanakuwa sio wengi. Kila mtoto anakuwa na baba yake, hata kama baba amemwacha. Lakini leo maskini watoto wengi wanalalamika, ndio wanapatikana chokoraa, street children. Kwa sababu gani? Mama amezaa ameshindwa akawacha barabarani, baba ametoroka, hakuna vile atamshtaki, hajamuoa. Lakini ndoa ni security ya mwanamke. Mimi nakumbuka kuna mwanamke mmoja wa kusilimu pale Nairobi, aliolewa na mtu ana uwezo. Kuolewa mtu ana uwezo, yule mwanamke alichukua document, shahada ya kusilimu, marriage certificate na affidavit. Yule bwana akafa, watu wake wakamfukuza huyu bibi. Bibi yule alichukua zile nini, akaenda kwa kadhi, wakaandikwa mahakama, wakaambiwa lazima bibi huyu arithi. Kwanza alisilimu na dokumenti hizi, yule atamzuia urathi, tutamshtaki. Basi ikabidi apewe haki yake. Sasa ingekuwa hana document, ingesaidika kweli? Ehe, kwa hiyo marriage ni protection kwa mwanamke. Lakini mfano mtu alikuwa si Muislamu au hakujua, alipata watoto labda nje ya ndoa, hana makosa. Mwenyezi Mungu anatusamehe kwa mambo ambayo alikuwa tufanye nini? Hatuyajui. Lakini ushajua hili ni kosa, usirudie nini? Kosa. Kufanya kosa ni kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Wewe ushajua hili ni kosa, narudia. Kwa hiyo protection ya ndoa mpaka family. Na ndio ndoa ya Kiislamu kuna kusikilizana mume na mke, kuna walii msimamizi wa mwanamke akubali, kuna mahari ya mwanamke ile ambaye anapewa, kuna mashahidi wawili na zaidi wanashuhudia ile ndoa. Kwa hiyo ndoa pia ina protect, pia inajua asili ya mtu, asili ya mtu, umeona? Asili ya mtu kabisa, ina trace asili ya mtu kujua, mashallah, baba ya huyu anatoka mahali fulani, baba yule anatoka mahali fulani. Kwa hiyo wallahi Uislamu ni mazuri matupu. Kwa hiyo hizi tofauti mashallah tumezijua, ni muhimu sana. Muhimu tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu insha Allah. Ya mwisho kabisa kuelezea mwanamke wa Kiislamu, mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwekea mzigo mkubwa. Mwanamke wa Kiislamu hana mzigo mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafadhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akiwa na mambo manne, mwanamke mwema yule atasali sala tano, atafanya nini? Wasamat shahraha, akafunga nini? Ramadhan. Akiwa ameolewa, wa ataat zawjaha, akamtii mume wake. Lakini yule mume aliokuoa kisheria, sio boyfriend. Mume aliokuolea amekuoa kisheria, tena amekutii katika mambo ya si haramu. Si bwana akwambia niletee sigara ukamletea sigara, ni haramu. Bwana akwambia niletee pombe ukafanya nini? Au bwana akakwambia wewe ni mke wangu, akataka kutembea na wewe sehemu ambayo haifai kutembea na wewe, pale utamwambia no. Unaona eh? Ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wahafadhat farjaha, mwanamke akajihifadhi mwili wake, tupu yake akahifadhi dhahiri kwa kuvaa mavazi mazuri Na akajihifadhi kwamba hafanyi zinaa, kwa sababu anasema mwanamke akifanya zinaa amejiadhirisha, amejitoa aibu, kwamba kama ikiwa ni mke wa mtu amefanya bwana wake hana thamani kwa watu. Ikiwa si wa mke wa mtu, sasa hata kupata mume wa maana kumuoa ni vigumu, manake kila mtu mtaa amemchezea, yule amemchezea, yule amemchezea, yule amemchezea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kuwa na hizo sifa nne ataingia peponi. Tena Mungu, pepo ina milango minane. Mungu atafanya nini? Atamwambia ingia kwa mlango wowote. Mambo manne tu. Mambo mangapi? Kwanza tukasema akiwa anafanya nini? Asali. Anafanya nini? Anafunga. Anafanya nini? Anamtii mume wake katika babu ambao ni ya halali si ya haramu. Ya mwisho akiwa anafanya nini? Anajihifadhi kwa kuvaa hijab. Huyo anakuwa ni mwenye kuingia peponi. Kwa hiyo mama pia ana haki nyingi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza nani ana haki zaidi? Sahaba akamwambia ni mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako, kisha baba yako. Mama akiwa na msimamo wa dini, kitu chote kitakuwa sawa katika maisha yake. Lakini mama akikosa msimamo, ndio hivyo. Hata Waarabu wanasema al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ni kama college, akitayarishwa vizuri hajatayarisha familia yake, imetayarisha taifa zima. Manake tuseme huyu mama atakuja kuwa, huyu msichana atakuja kuwa mama, atakuja kuwa nyanya. Kwa hiyo watoto wake, wajukuu wake watakuwa na msimamo mzuri wa dini. Lakini akiharibika, ishaharibika umma. Na wale waharibifu kama wazungu wakitaka kuharibu society wanafanya nini? Wanamharibu mwanamke. Wanamwambia wewe vaa kitovu kiwe nje, kifua nje, shingo nje, mapaja nje, ili watu waone tu zinaa. University ni mahali pa watu kusoma, lakini wakaweka uchafu huko, kondomu huko, sijui vitu gani huko, ili watu wafanye nini? Kuharibika. Wanasema ukitaka kuharibu society, haribu mwanamke. Ukiharibu mwanamke umeharibu nini? Society mzuri. Lakini mwanamke akitengezeka, society nayo itakuwa nini? Imara. Kwa hiyo kina mama mashallah wana daraja kubwa inshallah. Mpaka hapo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza mazuri na kufanya nini? Na kufata inshallah, atujalie miongoni mwa watu ambao wamesoma dini na kufahamu. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.